Kupitia ukurasa wa Instagram wa tajiri Mo Dewji aliweka mkakati wake wa kibiashara kwa sasa ambao umeleta povu kubwa sana kwa mashabiki huko mtandaoni baada tu ya tajiri huyu kuandika jambo hili. Na kama unavyofahamu, alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba lakini alijiuzulu. Sasa ukiangalia pia maendeleo ya klabu ya Simba kwa sasa yamekuwa sio mazuri, hivyo baadhi ya mashabiki pia wamekuwa wakimshambulia Mo. Sasa Mo ambacho alikifanya ni kuposti hii picha, alafu kwenye caption akaandika, mkakati wangu kibiashara, kuwa na uwezo wa ununuzi kwa watumiaji kuanzia muda unapoamka asubuhi mpaka muda unapokuwa unalala usiku. Bidhaa zangu zitagusa kila hatua maisha yako. Wakati wa asubuhi kuna sabuni, chai, sukari, unga wa mahindi, vinywaji vya kabon, maji. Katika usafiri kuna baiskeli, kuna pikipiki, bajaji na kuna mavazi, alafu na kadhalika. Kwa hiyo huu ni mkakati wa tajiri huyu kibiashara. Sasa baada ya kuandika ujumbe huu umeleta povu zito sana kwa mashabiki huko mtandaoni kwa hiki ambacho amekiandika hapa. Naomba nikusomee baadhi tu ya maoni ya watu kwa hiki ambacho Mo amekiandika. Risi ameandika, Mudi sema neno basi, alafu akaweka na emoji za kulia. Keshen ameandika, bidhaa nyingine inayotia aibu mjini kwa sasa ni Simba, alafu akacheka. Mr. Rockaway ameandika, hela ya Chama na Miquissone ipo wapi Mudi? Gaula ameandika, acha kukopi ubunifu wa mwenzio, buni vyako. Ibrahimu ameandika, bosi Simba huku mtaani watu wanaongea wenyewe tu. Rich ameandika, post mambo ya Simba bwana. Mwanakijiji yeye ameandika, kwa hiyo makolo hawapo tena kichwani mwako. Da, kweli maisha yanaenda kasi sana. Alafu huyu anaitwa Mark Voice wa Insta kaandika, msaliti wewe. John Joseph ameandika, na kumaindi, yani umeibomoa Simba ukajifanya kukaa pembeni, wewe ngoja tu. Robi ameandika, unahujumu timu yetu wewe Mudi. Msemo Chidi ameandika, na Simba wanakusubiri. Brai ameandika, ukiwa Tanga kuna Coastal Union, ukiwa Mara kuna Biashara United, kweli unagusa maisha, alafu akacheka. Kimbiza ameandika, Simba je, ndio umeiacha hivi hivi? Aba ameandika, sawa bosi, ila fanya kocha aje chap. The Goof ameandika, kwenye maumivu ya moyo kuna Simba, upo vizuri bosi. Huyu shabiki mwingine ameandika, sawa bosi, tukumbuke na Simba pia, maana tunakuelekea siko. Golisen ameandika, bosi mbona umetuacha? Charlie ameandika, na mpira umeusahau bosi, umewekeza Simba tunapata shida na raha. Huyu mwingine Diego ameandika, bosi umetuacha wakati bado tunakuhitaji, rudi kwenye timu yako. Alafu akahitaji Simba, analalamika kwamba Mo amewaacha wakati bado wanamuhitaji. Mwingine ameandika, bora tuletee kocha yule Msaus. Sesela ameandika, Yuda Mwanaskarioti. Thomas kaandika, wewe ni msaliti namba moja kwa sasa. Alafu mwingine ameandika, wewe tuambie Chama ulimuuza usiku ama mchana? Kwa hiyo ukipitia maoni ya mashabiki wengi hapa wanakuwa wanamuuliza Mo kuhusu masuala ya Simba, wanamwambia msaliti, na wengine wakilia kwamba arudi kwenye timu kwa sababu hali ya timu kwa sasa sio nzuri. Lakini yeye aliandika kutoa ujumbe kuhusu biashara zake kwamba malengo yake ni kugusa watumiaji wa bidhaa zake kuanzia asubuhi mpaka usiku. Ila maoni ya watu wengi yamekuwa tofauti na kile ambacho amekiandika. Niambie una maoni gani kwa kile ambacho nimekuletea hapa, ujumbe wa Mo, lakini pia na maoni ya mashabiki walivyomjibu hapo. Niambie mtazamo wako ni nini, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi, lakini pia tembelea blog.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.